Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba China inatumia shughuli za utalii kuboresha ajenda yake vijijini. Mipango ya serikali inayoendelea kuboresha maisha ya watu katika mkoa wa Xinjiang imechangia pakubwa matumizi ya ardhi kavu kama vichocheo vya maendeleo. Na kama mwanahabari wetu Beatrice Gatonye Ng'etich ambaye alizuru China hivi majuzi anavyotujuza, utalii wa vijijini pia umesaidia katika kukabiliana na umaskini, kuleta maendeleo endelevu na vilevile kutunza mazingira.
Hapa ni Tuyugou, mojawapo wa vijiji vya kale katika kaunti ya Shanshan, eneo la Turpan. Hapa tunashuhudia juhudi za pamoja za kuwawezesha kiuchumi wakazi. Eneo hili lipo ndani mwa jangwa, taswira kuu ikiwa ni nyumba za kiasili zilizojengwa na wakazi kulingana na asili ya ardhi. Hata hivyo, kutokana na hali mbaya, familia 65 zenye idadi ya watu 400 walioishi hapa wamehamishwa eneo lililoboreshwa na serikali ya China, makao yao mapya yakiwa na mahitaji ya kimsingi, hii ikiwa ni ishara ya utu. Serikali ilifanya uamuzi wa kulinda kijiji hiki cha kale kilicho na historia ndefu kupitia mpango wa kitamaduni wa ulinzi na maendeleo. Eneo hili sasa limekuwa kivutio cha utalii, idadi ya wageni ikiongezeka kila uchao.
Kijiji hiki cha Tuyugou katika eneo hili la Turpan Xinjiang, mtazamaji, ni kijiji kilicho na historia ya zaidi ya miaka 2000, na katika juhudi za serikali ya nchi hii ya kuweza kuwaondoa wananchi wake katika umaskini, iliweza kuwahamisha wakazi waliokuwa wakiishi hapa miaka 5 iliyopita na kuwajengea sehemu nyingine. Lakini wao wanaruhusiwa kufika hapa kufanya biashara zao za kitalii, kwani eneo hili limeweza kubadilishwa kuwa eneo la kitalii.
Mmoja wao ni Rebeguli Alimu kutoka jamii ya Uyghur ambaye ni mwelekezi wa watalii na anatueleza anafurahia juhudi za serikali kuwahamisha na kugeuza eneo hili kuwa kivutio cha kitalii. Anasimulia jinsi walivyokuwa na matatizo ya kupata mahitaji ya kimsingi kama vile maji na vile walivyolazimika kusongamana kama familia ya watu watano katika nyumba moja.
他们搬进新房子以后呢，是新房子里面的
Tangu eneo hili ligeuzwe kuwa la kitalii, maisha ya wenyeji yalibadilika. Wengi walianzisha biashara ili kumudu maisha yao na ya familia zao. Watalii wengi hufika hapa kila mwaka na hilo ndilo limefanya uchumi wa hapa kuimarika.
很方便，还有路，交通很方便。
Taswira siyo tofauti. Hapa Medinur Ahmad anaelezea furaha yake kutokana na mabadiliko ya kijiji hiki cha kale kuwa eneo la kitalii. Yeye ni mwanabiashara wa matunda ya zabibu ambayo humletea mapato.
Kitambo maisha yalikuwa magumu, kwani hatukuwa na njia yoyote ya kujiimarisha kifedha. Lakini sasa biashara hii inanisaidia kujimudu kimaisha, kwani nauza zabibu kwa watalii wanaofika hapa.
Kutoka kijiji hiki tunaelekea katika jangwa la Kamtag ambalo ni sehemu ya jangwa la Taklamakan kaskazini magharibi mwa China. Ni mlima wa changarawe. Na kama vile maeneo jirani ambayo kwa mbali yanaonekana kukosa tija, serikali imewekeza zaidi katika eneo hili ambalo limegeuzwa kuwa mandhari yenye kuleta faida kubwa kutokana na miundo ya kiutalii.
Jangwa hili huwavutia watalii wengi kutoka kote nchini China. Wengi hufika hapa hasa katika misimu ya sikukuu ili kujifurahisha na kushuhudia uzuri wa eneo hili. Jinsi watalii wengi wanafika hapa, ndivyo eneo hili linaendelea kiuchumi, jambo ambalo limebadilisha maisha ya wakazi.
Limegeuka kuwa kivutio chenye shughuli za kusisimua kama vile desert safaris, safari za ngamia,
Tamu sana. Tamu sana.
pamoja na kuteleza kwenye mchanga, ambapo wakazi wa Xinjiang wanafaidika zaidi kutokana na ziara za watalii wanaotembelea eneo hili kila mwaka.
Ingawaje eneo la Xinjiang ni eneo kame, hali hii haijawazuia wakazi kukuza sekta ya utalii ambayo inawapa mapato makubwa.
Wanaozuru hapa hawahangaiki makazi. Wanavijiji wamewekeza katika miradi ya makazi yanayojulikana kama Airbnb yanayowaletea mapato. Ukuzaji utalii wa vijijini umekuwa sehemu muhimu ya mchakato wa kufufua uchumi vijijini China.
Safari yangu ya kuja hapa Xinjiang, China imekuwa safari ya kujifunza na kupata ufahamu zaidi kuhusu maisha ya watu vijijini nchini China. Kando na kwamba ni watu wa kabila tofauti, watu hawa wanaishi pamoja na kuendeleza shughuli zao kwa pamoja na vilevile kukuza uchumi wao kwa pamoja. Mipango madhubuti ya maendeleo inaendelea kustawisha maisha ya watu vijijini nchini China. Nikiripotia Channel 1, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich.